Kuna kitu kinaitwa madhabahu. Madhabahu inaweza ikawashika watu kimfumo na usione fursa, ukatamani tu kujiuza na taifa likaribika na watoto wakaharibika. Mungu alipoona Waisraeli wameshikwa kwenye kimadhabahu, akamwendea Gideoni, mtu kijana mnyonge aliyeonekana si kitu, akasema hivi, hii hali mlionayo ni kwa sababu ya madhabahu. Na katika Ezekiel 22 ule mstari wa 30, Mungu anazungumza kwamba anatafuta mtu miongoni mwa watu atakayesimama. Ninaomba nitoe wito kwa watumishi wa serikali, taasisi binafsi, mashirika ya umma, jamii kwa ujumla, makundi ya wanawake kwenye vikundi vyenu, makundi ya wanaume kwenye sekta zenu zote, kwenye shughuli zenu, kila mahali, kabla hamjaanza jambo lolote, hata iwe bungeni, kabla hamjaanza kuweka hoja mezani, dhambi ya ulawiti, kila mtu kabla hajaanza jambo lolote nyumbani kwake, ili natoa kwa roho, kabla hujaanza kwenda kuanza kazi kazini asubuhi, tamka kupinga ushoga, pinga dhambi ya ulawiti. Viongozi wa serikali, mimi sina sababu ya kumlaumu kiongozi yoyote, sina sababu, sina na siwezi kumlaumu kiongozi yoyote wa serikali. Kwa sababu gani? Serikali ni mimi. Yaani mimi kabla sijamtaja kiongozi wangu, mimi ndio serikali. Kwa sababu kama kiongozi atakuwa kiongozi bila mimi kuwepo, atamuongoza nani? Kwa hiyo lazima jambo hili libebwe kizalendo. Wamama libebeni kizalendo, vijana mbebe jambo hili kizalendo, wababa, kila mtu awe mzalendo na nchi yake, ili kiongozi anayetuongoza akiwa ni mbunge, akiwa ni diwani, yeye ndio aone haya kwamba hivi nimebaki peke yangu, mimi ndio sihangaiki, mbona wenzangu wanahangaika? Tembeni nyumba kwa nyumba, uliza wazazi na watoto wao wanaishije, mazingira ya wazazi na walimu wanaishije. Mtoto anatoka darasani na mtoto kwa sababu wewe unamwamini sasa hivi anajua kujiogesha na kwenda chooni na kujisafisha, haumkagui wala huna habari naye. Kazi yako ni kuangalia TV na kwenda kazi na kujali tu na kuacha la mboga, lakini hakuna anayejali familia na watoto. Kwa hiyo tuna tatizo la baadaye la kuja kukosa taifa lenye akili timamu. Tutakuja kukosa taifa lenye akili timamu, watoto mambumbumbu, vijana mbumbumbu, kila mtu anawaza kulawitiwa tu ili apate pesa, na shida ni pesa. Japokuwa hakuna dhambi kubwa na ndogo, ila katika dhambi mbaya ambayo ni ya ajabu, yani ya kipekee, yenye kuleta laana, hata kama Mungu asipowapiga kwa njaa wala kwa tauni wala kwa mapigo ya mafuriko, sikiliza, ni dhambi ya ulawiti. Hata kama dhambi zote hakuna kubwa na ndogo, lakini dhambi hii inaitwa dhambi ya kumkufuru Mungu kiuumbaji. Narudia tena, ni dhambi ya kumkufuru Mungu kiuumbaji.